Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, tumefika hapa katika uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume, Zanzibar, Tanzania, si kwa lengo jingine isipokuwa ni kwa lengo moja tu la kuwapokea mahujaji ambao wametoka katika safari ndefu kabisa ya haji katika jihad, na kwa sasa ndio wamerejea, na kama unavyoona nyuma yangu wakiwa wanapokelewa na ndugu jamaa na marafiki. Kwa hakika ni hali ambayo ya furaha na majonzi mara baada ya kuondoka na kuweza kurudi salama, hali ya kuwa wamerudi kama vile ambavyo walivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama. Na kwa sasa mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama, ambaye nipo hapa kuweza kukuletea tukio moja baada ya jingine katika uwanja wa ndege huu. Basi endelea kuwa nasi kwa niaba ya DOP Kahale na ndugu yangu Ali Roja. Basi endelea kuwa pamoja nasi katika uwanja huu wa ndege kuweza kuzungumza na mahujaji na viongozi wa vikundi vya hija. Fala tafadhal mashkuran majura, mtazamaji mpendwa, nyuma yangu kama unavyoona tukiwa tunaendelea, basi tuwe pamoja inshallah wa tamaman. Shukran. Na mtazamaji wa Zinjibar TV, wakati tupo hapa kwa ajili ya kundi la kwanza la mahujaji tayari wamekwisha shuka na kuelekea katika hali ya mapumziko, na la pili sasa ambalo tunalolisubiria ni kutoka katika ndege ya Oman Air, na kwa sasa tayari imekwisha tua, lakini wakati tupo hapa tunasubiria, tumebahatika kuwa naye, bila shaka ulikuwa unamfahamu Sheikh Habib Ali Kombo, na mimi nikitizama katika wale ambao nikimwangalia basi namuona Sheikh Habib Ali Kombo basi mbele yangu hapa, na wewe bila shaka utalithibitisha hilo. Namfahamu, lakini atajitambulisha zaidi pamoja na kuweza kuzungumza mawili matatu wakati tukiwa tunasubiria na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zaidi?
Taib, alhamdulillah.
Asante sana na kufahamu, lakini kwa faida ya mtazamaji atakutambua pamoja na kuweza kuzungumza mawili matatu. Karibu sana.
Asante, barakallahu fik.
Tayib.
Mimi naitwa Abdallah Habib Ali.
Naam.
Kazi yangu ni mwalimu, lakini pia naongoza kikundi cha haji kinachoitwa Tatawu, ambapo sisi tulirudi mapema tokea siku ya Ijumaa iliyopita.
Ndio. Tatawwu. Naam, naam. Ndio. Mashaallah.
Naam.
Asante. Kwanza kabisa kabla ya kuingia katika suala zima la mambo ya tatawwu na haji, lakini zaidi kidogo, unajua hatuwezi kwenda inabidi tugusie kidogo. Watu wanasema kwamba sasa hivi ukitaka kumtafuta Sheikh Habibu Al-Kombo basi Sheikh Abdallah ndio ambaye amekamata mikoba hii, hata zile fani minal funun na mambo kadha wa kadha, na bila shaka tunapata maneno kutoka kwa watazamaji, lakini nimefurahi kukuona hapa. Je, hili unalithibitishaje katika hili kabla ya kuingia huko? Karibu Sheikh Abdallah.
Ni swala gumu kidogo kulijibu kwa sababu mzee alikuwa ni mzee, mimi mwana, na alivyokuwa mzee si rahisi mwana kuwa kama mzee.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Mzee alijulikana mwanachuoni mkubwa, lakini sisi tumesoma tu kutoka kwake na tumepata baadhi ya tuliyoyapata, lakini sio kwamba tumeweza kuvaa kabisa kabisa kiatu chake au kulivaa koti lake, si kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Tunajisaidia kidogo, tuna chochote tunaweza kuwasaidia na wenzetu, lakini sio kwamba tumevaa koti moja kwa moja au tumevaa kiatu moja, hapana.
Asante. Tulikuwa tulimshuhudia mzee kwamba ni dictionary na halikadhalika mambo ya tafsiri al-Quran, lakini vile vile katika kuamiliana na watu vizuri kutoka katika sehemu mbalimbali ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Wakifika hapa basi wakikutana na mzee wanaona yani ni mlezi wao, ni kama mzazi wao. Hili umelikamata vipi katika kuweza kuliendeleza wale ambao wanaokuja kusoma na katika mambo haya unaliendeleza vipi hili Sheikh Abdallah?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba hatuwezi kulingana moja kwa moja na mzee, lakini kile ambacho tunaweza kukifanya basi tunakifanya katika kuendeleza yale ambayo mwenyewe mzee alianzisha na alikuwa akiendeleza, basi kwa kadiri ambavyo tunaweza tunafanya, kuna kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anatuwafikisha.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Asante. Turudi sasa katika tatawa haji. Hili unatuambiaje?
Tatawu Hajj ni taasisi ambayo mwenyewe mzee alianzisha na akatuachia sisi tuiendeleze, na tunafanya hivyo.
Ndio. Naam.
Na tokea ilipoanzishwa imekuwa ikipeleka mahujaji kila mwaka, isipokuwa kipindi ambacho haji ilizuiliwa kutokana na matatizo ambayo yote na sote tunajua.
Nakuja COVID-19 ndio.
Na kwa mujibu wa Takwimu zetu ni kwamba tunaendelea vizuri, kwa sababu tulianza na idadi chache na tukapanda kidogo kidogo na kidogo kidogo mpaka sasa tumefikia idadi kubwa, na matarajio yetu ni kwamba tutaendelea vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Na ukilinganisha na taasisi nyingine, basi taasisi yetu sisi ni taasisi, siwezi kusifu kwa ni bora kabisa, lakini ni kwamba sisi tunatoa taaluma mwaka mzima katika kituo chetu kilichopo Mwanakwerekwe pale katika skuli ya Urafiki.
Kabisa kwa huduma. Ndio. Ndio.
Basi pale kila Jumapili mwaka mzima tunakuwa tunakutana kwa ajili ya kutoa taaluma za dini kwa ujumla, na zinapokaribia kipindi cha haji tunajikita katika masuala ya haji.
Haya. Ndio.
Na taasisi yetu ukilinganisha, basi gharama zake zipo nafuu, kwa sababu wito wetu ni kwamba hiji nasi kwa gharama nafuu na kwa usahihi wa utekelezaji wa ibada.
Taban tayari hapa tunaye mama yetu naye miongoni mwa mahajjat ambaye amerejea sasa, yupo akachoka na kadha katika hali ya jihad na harakati na mambo kadha kadha, lakini tutapata kuzungumza naye mawili matatu, alafu baadaye tuweze kumwachia aende kupumzika. Mama yetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na hongera kwa safari ya hija, na tunashukuru kwamba umeenda salama, umerudi salama.
Asante sana. Asante sana, jazakallahu khairi.
Asante.
Alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtazamaji anataka akufahamu, jitambulishe jina pamoja na kumuelezea na kumthibitishia na kuizungumza kidogo safari ya hija. Karibu sana.
Naitwa Bi Hamisu Kombo Juma, mimi ni Alhajat, natokea Pemba.
Ndio.
Kwa hiyo nimo miongoni mwa waliokuwa wamesafiri kwenda Haji.
Ndio.
Kusema kweli safari yetu ilikuwa ni nzuri kwenda na kurudi, hamna shida yoyote.
Na mtazamaji, tunaendelea kuweza kuzungumza kwa wale ambao waliokuwa wametokea Maka, na kama unavyoona harakati zikiwa zinaendelea hapa. Mbele yangu ninaye miongoni mwa viongozi ambaye atajitambulisha jina pamoja na kutuambia taasisi gani ambayo amesafiri nayo na mambo kadha wa kadha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Poleni na hongereni kwa safari, na karibu sana, jitambulishe pamoja na kuweza kutuambia. Karibu sana Sheikh.
Asante.
Ahlan wa sahlan.
Mimi kwa jina naitwa Khalifa Abdallah Saidi, ni mwenyekiti wa taasisi ya Arafat Hajj and Umrah Service iliyoondoka hapa tarehe 19 mwezi wa 6 ikiwa takriban na mahujaji 80 na imerudi leo tarehe 11 mwezi wa 7 ikiwa na mahujaji 80 wakiwa na siha na afya na wakiwa wako salama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayepasa kushukuriwa na ametuwezesha alhamdulillah kwa uwezo wake na rehema zake kuweza kuwasimamia, kuwaongoza mpaka wameweza kutekeleza ibada zao kama inavyotakikana.
Tayib. Naam. Naam. Mm. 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 Naam. Mm. Mm. Mm.
Mahujaji wote 80 na tumerudi nao wote salama, wasema alhamdulillahi rabbil alamin. Taasisi ya Arafat Hajj and Umrah hii ni safari yake ya mwanzo kusafirisha mahujaji, kwani ni sehemu ya taasisi mpya kabisa, lakini Mungu ameibariki, ameijalia inao viongozi makini, viongozi wenye busara na hikma na viongozi wenye uzoefu wa kutosha katika suala zima la haji.
Ah, ni safari ya mwanzo. Mashaallah, ha? Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo hawakuweza kupata tabu au misukosuko kwa sababu wanaifahamu hija na wanaifahamu misukosuko ya hija, kwa sababu hija inabebwa sana na vihamo.
Mm. Ndio.
Na mwaka huu tulikutana na changamoto nyingi sana za hija ambazo tumerudi na kauli mbiu ya kuweza kuwahamasisha vijana waweze kwenda kutekeleza nguzo hii ya tano ya hija wakiwa bado wana uwezo wa kiafya, siha pamoja na kujitambua na kujielewa kiakili, kwa sababu hija inahitaji siha na afya.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Unapowapeleka watu wakiwa na umri mkubwa, basi vile vile unawatwisha majukumu makubwa viongozi katika kuwasimamia na kuwaongoza ili waweze kuitekeleza ile ibada kama vile inavyo.
Mm. Ndio.
Ibada yenyewe huwa imefadhilishwa katika maisha yako mara moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumekwenda salama, tumerudi salama.
Asante. Ni mara ya kwanza Arafat Haji, na safari labda ilikuwaje? Na bila shaka ni kwamba kama ni kipimo cha kuweza kujipima katika mwendelezo mzima wa safari zinazokuja. Safari kwa ufupi kwamba ilikuwa vipi na kuweza kujipima, je, vipi katika hili ikiwa ni mara ya kwanza?
Arafat Haji Hili jina Arafat Hajj and Umrah Service ni mara ya kwanza kupeleka mahujaji, lakini Mungu amejalia wanaoisimamia na kuiongoza taasisi hii yote ni watu wenye uzoefu wa zaidi ya miaka 20, 16, 15.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Mashaallah. Naam.
Hakuna aliyekuwa chini ya hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru, alhamdulillah.
Unaweza ukatutajia labda miongoni mwao ni nani na nani?
Nitapenda katibu wangu yupo hapa muminterview, naye atajitambulisha zaidi na kuueleza uongozi mzima.
Ndio. Chochote kwa kumalizia?
Nakushukuruni sana Zinjibar TV kwa kuja kututembelea, na ningependa muminterview hujaji wangu huyu ambaye ni mpya ametokea Pemba na tumekwenda naye.
Ndio. Ndio. Mashaallah. Ndio.
Yeye ataweza kueleza mazuri yetu, madhaifu yetu na yapi tumewasimamia na kuwaongoza na kuyatekeleza katika ibada nzima ya haji.
Asante sana Sheikh Khalifa.
Asante, shukrani.
Shukrani, asante, asante.
Kweli alhamdulillah ilikuwa ni nyepesi, viongozi wetu walikuwa ni mahiri, wakituongoza vizuri, hapa usifanye, hapa fanya.
Naam. Ndio. Naam.
Hoteli tulizofikia ni alhamdulillah lile walilotuahidi ili tukapata kujiunga kwenye taasisi zao ni vile vile, kwa hoteli zitakuwa karibu, huduma zitakuwa mzuri.
Ndio. Ndio.
Basi kulikuwa hakuna na upungufu katika hayo.
Tayib.
Kulikuwa na walimu wetu mahiri wa kutuongoza amali nzima ya hija.
Ndio.
Kulikuwa na madaktari wetu, mtu akiumwa kucha tu wasemaje?
Kabisa.
Wasemaje? Kwa kitu kama hicho.
Naam.
Kwa hivyo tunashukuru sana uongozi.
Tuliambiwa mlikuwa mmekaa karibu kabisa la Masjidil Haram, ile sio mbali sana.
Ndio.
Na vile vile utuambie harakati, kwa sababu kuna mambo ya vyakula, kuna mambo ya afya, kuna mambo ya kadha. Hili mlikuwa vipi katika kikundi chenu?
Unaona katika afya nishasema kwa daktari na daktari wetu alikuwa wakati wote yuko pamoja naye.
Ndio. Naam.
Mambo ya vyakula,
Mambo yalikuwa yanakwenda vizuri.
mambo ya vizuri.
Na ndio.
Isipokuwa ni haki kusema hili, tuna huku tumezoea mihogo, lakini kule kuna vyakula vya Kihindi Hindi, adesi, dengu.
Zungumza, zungumza. Adesi na Tayib. Kwa ufupi ibada ilikuwaje kiufupi?
Ibada alhamdulillah, ibada imekwenda kikamilifu, kila tulipotakiwa tufike, tulipofanywa ziara tuende, basi alhamdulillah tumefika sehemu zote tumefika.
Ndio. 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 Na ni mara yako ya ngapi?
Ni mara yangu ya kwanza
Na unaionaje mara yako ya kwanza, lakini umepokeaje?
nilipokea uzuri pamoja na kuwa ni mara yangu ya kwanza.
Ndio. Ujumbe gani unaochukua kwenda nao sasa Pemba?
Ujumbe unaochukua labda tuenda nao Pemba ni kuwa kama anaitaka Mwenyezi Mungu atampa taufiki wa kujiunga na kwenda hija, basi ajiunge na taasisi hii.
Ndio. Ndio. Naam.
Na ajiunge na taasisi hii.
Tayib. Asante sana.
Asante sana.
Basi tunashukuru na kutakia kila la kheri Alhaji na mapumziko mema.
Asante.
Asante sana. Jazakallah khair. Tunaendelea bado mtazamaji mpendwa, ni Bandika Bandua kwa siku ya leo kuweza kufanya mahojiano kwa mbalimbali. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na hongera kwa safari.
Asante sana, barakallahu fikum.
Inshallah khair. Karibu sana kwa mtazamaji, jitambulishe pamoja na kujieleza nafasi yako na suala zima la ibada ya hija. Karibu. Tayib.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa jina naitwa Dr. Nasr Hamad Bakari, ni munadhim kwa maana kwamba ni kiongozi mkuu wa hija kwa kampuni ya Jumaza ambayo ni jumuiya ya maimamu ya Zanzibar.
Naam. Ndio. Nilikuwa nakutafuta sana wewe. Naam.
Sawa.
Tayib.
Kwa jumla tunasema kwamba ibada tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie sisi na nyinyi ambao mnashughulika kuieneza habari ya ibada hii.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Ibada ya hija kwa mwaka huu ilikwenda vizuri pamoja na changamoto zake zilizosuhubiana katika masuala mazima ya huduma.
Ndio. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Tuseme huduma ambazo zimetolewa na Wizara ya Hija au wale mawakala wa Wizara ya Hija ambao wanawahudumia mahujaji wa nchi mbalimbali.
Ndio.
Haya ndio ninayokusudia kuyasema kwamba ilikuwa mazito sana. Tuweze kusema kwamba kwa maana ya jihadi hasa tumeiona kwa upande wa viongozi.
Ndio.
Tukiambiwa hija kwamba ni jihadi, basi tumeiona kwa upande wa viongozi ambao walikuwa wanakabiliana moja kwa moja na watoa huduma, kwamba kila sehemu ya huduma ambazo tulikuwa tunazihitaji ilikuwa kwanza mpaka upambane ndio uweze kuzipata.
Tayib, ndio. Tayib.
Kwa hiyo hapo kwenye tunazungumza kwenye huduma, changamoto zake. Lakini kama ibada, alhamdulillah, tandhimu yake iko vizuri.
Ndio.
Watu walikuwa wanapata fursa za kufanya ibada zao kiukamilifu, hata kwenye msikiti wa Maka kwenda na kuingia, taratibu ambazo wameziweka wenyewe ni taratibu nzuri sana kwa usalama wa mahujaji wenyewe na jamii kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Pamoja na kwamba inawezekana haji mwenyewe akaona kama kuna Tadhiki kidogo, kwa nini wasituruhusu hivi tukafanya hivi?
Ndio. Tukapita huku ndio.
Lakini ile ni utaratibu, hakuna kila mwenye akili anatakiwa auchukue kwamba ni utaratibu kwa usalama wa watu, kwa sababu sehemu ambayo imekusanyika watu zaidi ya milioni 2 si mchezo kuweza kufanya kwamba kila mtu apate afanye analolitaka yeye.
Asante. Hakika ni kweli kabisa.
Kwa hivyo hapo ni tunazungumza kwamba tanzimu ya kiibada ni nzuri, kasoro ziko na changamoto ziko katika huduma.
Insha. Asante. Ni kwa mara ya kwanza manake Jumaza tunajua kwamba tulikuwa naye Sheikh Hamis bin Yusuf ameshatangulia mbele za haki.
Inshallah. Marehemu, Allah mrehemu.
Kwa sasa Jumaza imekwenda haji, Sheikh Hamis hatunaye.
Naam.
Hapa tunataka kuzungumza japo neno moja tupate kufikia tamati.
Kila kwenye kunapoondokewa, wasema kwenye linapotoka jino linabaki nini?
Naam. Ndio.
Pengo.
Pengo, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida, lakini kwa ujumla hatujatikisika sana, wala hatuseme hatujatikisika kwa sababu ya nini, lakini pengo lipo kwa sababu ni mwenzetu, tumezoea, tunakwenda naye tukirudi naye, sasa hivi hatunaye.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo baki kwetu sisi ni dua kwake yeye.
Inshallah. Wito.
Wito kwa Waislamu, wito kwa Waislamu, nikizungumzia Waislamu wenye uwezo, sawa eh?
Ndio. Naam. Ndio.
Basi kila mtu pale anapopata uwezo ajihimu haraka sana kwenda kuitekeleza ibada ya hija, kwa sababu kama ninavyosema, hija ni jihadi, inataka watu wenye nguvu, wenye nafasi.
Ndio. Naam.
Tukisema tusubiri mpaka tuwe miaka 70, 75 kwenda mbele, basi uzoefu tunauona watu wale mara nyingi ibada zao zinakuwa zinasuhubiana na kasoro nyingi, kasoro pengine kasoro za kupotea, kasoro pia ambazo inawapa
Ndio, ndio. Baadhi ya harakati pale kutokuzifanya
wanazifanya lakini au kufanyiwa kazi zile ambazo inajuzu kufanyiwa, zile ambazo haijuzu kufanyiwa inakuwa ni shida, ndio inakwenda hivyo hivyo.
wanafanyiwa yani. Ndio.
Kwa hivyo lazima afanye mwenyewe.
Ndio. Kwa hiyo unahimiza kwamba watu waende toka vijana na ndio.
Kwa hivyo waende wakiwa wako vijana pale wanapopata tu uwezo, wasiseme tunasubiri tuitwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa tu uwezo ndio ameshakuita. Kwa hiyo usisubiri kwamba lazima usikie sauti kwamba na mimi nimeitwa, au mtu anakuja kuaga kwambia na mimi nite, wakati uwezo tayari unao, unasubiri.
Asante. Ndio.
Hii hapa si sahihi.
Inshallah.
Uwezo Allah anapokupa ndio tayari ameshakuita na ameshakuwajibishia ibada ile. Ukichelewesha sasa, lolote litakachokukuta ni wewe mwenyewe na yeye, kwamba utakuwa na deni.
Asante sana. Shukran sana.
Barakallahu fikum, jazakum khairan.
Wa anta kadhalika. Asante mtazamaji, ni kwamba amezungumza, sio unasubiri uitwe. Ukishakuwa na uwezo tu basi tayari ndio ushaitwa wewe. Kwa hiyo juu yako basi, kwa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, lakini ndugu yangu bwana DOP Sheikh Said Al-Kindi Kahale pamoja na Ali Roja, ni muhimu sana na mtazamaji wangu mpendwa, sio useme mpaka mie niitwe. Ni muhimu zaidi. Kwa hivyo mwakani tunatarajia inshallah tutakuwa kwenye viwanja vya Maka unasema
Na nyingine ikimalizika hija, imemalizika hija, inaanza taratibu ya hija nyingine,
inaanza nyingine.
inaanza taratibu ya hija nyingine. Sio tusubiri mpaka Ramadhani imalizike ndio tujitokeze hapa maudhui, sio kesho.
Kwa hiyo kesho tunaanza tena nyingine tukija.
Tokea mwezi 13 imeshaanza nyingine Inshallah khair.
Basi sawa.
Barakallahu fikum.
Tutakuja jumuiya ya maimamu kujiorodhesha inshallah kheri mwakani na sisi tuwemo.
Inshallah. Karibuni sana. Inshallah. Karibuni sana. Asante sana.
Asante sana. Basi tunaendelea katika uwanja huu wa ndege kuweza kuzungumza na mahujaji.
Barakallahu fikum. Inshallah.
Shukrani.
Assalamu alaykum.
Bwana tunaona. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Kombo, makamu mwenyekiti wa taasisi ya Al-Ikhlas Haji wal Umra, taasisi ambayo tunafanya juhudi hii ya kupeleka mahujaji kwenda kuitekeleza ibada adhimu ya hija. Na kama wenzangu walivyotangulia kusema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taajalu ala alhajj, fanyeni haraka mwende mkaitekeleze ibada ya hija.
Allahumma salli sallam. Naam.
Fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridhu lahu, hajui nini kitachomtokezea kesho. Sasa kumalizika kwa hija ambayo tumemaliza, kwamba sasa ndo inaanza ibada ya hija nyingine, maandalizi yake yanaanza mapema, na kwa sababu gharama hizi kwa kweli zinapanda kwa nguvu kabisa. Safari hii katika miji mitukufu ya Makka na Madina yake nyumba zilikuwa ghali sana, nyumba zilikuwa ghali, lakini sisi kama taasisi Nia yetu na malengo yetu watu waitekeleze ibada hii kwa utulivu kabisa, na alhamdulillah taasisi ya Al-Ikhlas Hajj wal Umra tulitafuta sehemu karibu kabisa na msikiti mtukufu wa Haram, na hapo panaitwa Misfala, maarufu Misfala,
Ndio. Naitwa naam, tayib.
baina ya kubri unakwenda mbele mbele kidogo, hapo panaitwa Misfala.
Maarufu.
Hapo ndo tulipofikia sisi, na hapo ndo tulikuwa harakati zetu zote. Mahujaji kwa kweli panaadhiniwa, wanatoka wanakwenda zao kuswali, wanarudi, ili mradi vipindi vyote walikuwa wakitekeleza ibada hiyo ya hija. Na kwa sababu tuliwaahidi tokea wakati wapo hapa kwamba sisi tutajitahidi hoteli tukodi za karibu ili wapate ufanisi wa kutekeleza ibada zao.
Ndio. Naam.
Lakini mwezi 8 tukaondoka Maka kuelekea Mashair, tukenda zetu Mina. Mina alhamdulillah, hali ya hija mwaka huu kwa kweli ilikuwa nzito mno.
Kwa nini?
Uzito wake kwa sababu tofauti na miaka iliyopita, ile msongamano wa watu katika mahema, ili mradi ilikuwa hali nzito kwenye mahema, katika sehemu za vyoo ilikuwa shida kubwa sana, na joto lilikuwa zito. Kwa ufupi, mahujaji mwaka huu wameiona ile ladha ya ibada hii ya hija. Hali kadhalika tulipokwenda viwanja vya Arafa navyo katika mahema ilikuwa msokotano mkubwa kwa kweli, hali ilikuwa nzito, lakini alhamdulillah, walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah, mahujaji wamevuta subra, na kwa sababu kila siku tulikuwa tukiwaeleza subra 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 juu ya ibada hii, na kwa kweli wamejitahidi. Tunamuomba Allah asikubali ibada zetu, lakini tunamuomba Allah vile vile atuthibitishe vijana wengi wamekwenda hija na wao mwakani inshallah wende hija.
Amin. Amin. Amin.
Lakini kubwa zaidi yale mafanikio au yale mambo ambayo mtu anayataka lazima kwa kweli agharamike.
Ndio. Naam.
Ukitaka kupata shida utapata shida, na ukitaka kupata akhwen utapata akhwen. Kwa hivyo naam, kwa sababu wewe ukisema unataka upelekwe Maka kwa bei ya takhfifu, kwa hivyo utapelekwa, lakini sehemu ambayo utakaa ni sehemu ya takhfifu kama hiyo unaotafuta.
Kwa nini? Naam. Ndio. Naam, naam.
Na ukitaka bei ya ghali utapata ghali, na utapata pahala ambapo wewe mwenyewe patakuridhisha nafsi yako.
Naam.
Kwa hivyo mimi natoa wito inshallah, yule ambaye anakusudia afanye hima kwenda kuitekeleza ibada hii, kwa sababu wengi wanasema hawana, wakati mwingine hana pesa tu mfukoni, lakini ana vitu tofauti vya kumwezesha yeye.
Tayib.
Akiuza kimoja tu anaweza kwenda kuitekeleza ibada ya hija.
Ndio.
Kwenda mtu ana viwanja na nyumba tofauti, akiuza moja anaweza Allah kumwafikisha kwenda kuitekeleza ibada hiyo ya hija.
Naam. Asante sana.
Sasa
Na kwa hakika ni kwamba tunarudia tena maana ya kuzungumza wale wanaosema kwamba sijui anapata gharama za faida na nini.
haya ni maneno ya uzushi tu kwa kweli.
Ala.
Wa taasisi nyingi mwaka huu zimeingia katika, wanasema wamepata hasara kutokana na ile bei kubwa za mahoteli, gharama kubwa, lakini
Sasa wanafaidikaje sasa? Nyie mnafaidikaje mkisafirisha mahujaji? Kile mnafaidika vipi?
kubwa hakuna faida yoyote, ili mradi wewe umelichukua jambo hili kulifanya kwa ajili ya Allah, kubwa utapata malipo yako, utapata mbele ya Allah.
Kwa hiyo si kweli kusema kwamba wanajenga majumba, wananunua magari, wananunua kadha.
Si kweli, hakuna hayo mambo.
Sasa na wito wako kumalizia.
Inshallah sisi tunatoa wito vijana tufanye hima, twende tukaitekeleze ibada hii, kwa sababu ni ibada ambayo adhim. Mtume sallallahu alayhi anasema alhajjul mabrur, hija iliyokubaliwa, laysa lahu jazaan illa aljanna, haina malipo yote isipokuwa kwenda kupata janna siku ya Kiyama.
Tayib. Amin. Inshallah. Sasa twendeni jamani haji.
Kwa hivyo
Inshallah khairi. Basi tunaendelea na tulikuwa na kiongozi wa Ikhlas. Sasa tupo hapa tukawa tunaendelea huku na kule. Shukrani wa jazakumullah. Tayib. Tunaendelea. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali zaidi?
Alhamdulillah.
Poleni na hongereni kwa safari.
Shukuru, alhamdulillah.
Inshallah khairi. Jitambulishe jina na kutueleza kuhusiana na habari ya hija. Karibu sana kwanza.
Jina langu naitwa Kasim Masud Nasor, natokea Chake Chake Pemba.
Ndio. Chake Chake.
Naam, ni hujaji wa mwaka huu 1444 Hijria, sawa na Mwaka 2023.
Ndio. Naam. Ndio. Umesafiria kikundi gani?
Tumesafiria na Zadawa Haji Travel Agency.
Za dawa. Ndio.
Naam.
Naam, asante. Na hami hapa jitambulishe.
Kwa jina kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sauti kidogo imeteleza.
Ndio, kwa ajili ya talbia.
Kwa hivyo naomba tu nikupe jina langu.
Alhamdulillah.
Kwa jina naitwa Bakari Hamis Mohamed, kutokea Chake Chake, na nimesafiri kwa kampuni ya Zadawa.
Naam, tayib. Ndio. Ndio. Kwa ufupi safari ilikuwaje na kutueleza miongoni mwa harakati zake na changamoto zake na kadha. Karibu sana azungumze kidogo na Hami, japo sauti imepotea, atazungumza naye kidogo. Karibu.
Naam, safari ilikuwa ni mzuri, twashukuru alhamdulillah kwa jinsi ya Allah alivyotuwezesha.
Ndio. Naam.
Tumekwenda kule alhamdulillah, isipokuwa kule hali ya hewa kidogo ni ya joto, mazingira ya kule tofauti na ya huku.
Ndio. Naam.
Tumepata kuumwa vifua, lakini mambo ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah tumefanya ibada zetu, tushukuru alhamdulillah. Viongozi wa kule wametuhudumikia vizuri alhamdulillah, na tumefanya ibada zetu vizuri tu, hakuna shida yoyote alhamdulillah.
Kuna watu wanakuwa wanakwenda mara moja, mara mbili, mara tatu. Wewe ni mara yako ya ngapi?
Hii ni mara yangu ya kwanza kupata.
Na umejionaje kwa kuwa mara yako ya kwanza?
Najisikia faraja sana sana, na nimejifunza
Ndio. Ndio.
mingi alhamdulillah, na tumefanya ibada zetu, nashukuru alhamdulillah. Si hapa
Inshallah, inshallah khair. Wito wako ni nini sasa au ujumbe wako?
wangu na waomba au na wanasihi mwenye uwezo, hususan vijana wakimbilie kwenda, kwa sababu kwenda kule ukiwa mzee sana ni shida kwa kweli.
Aiwa.
Ni shida kwa sababu watu ni wengi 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 wengi, na kila mtu ana akhlaki zake na tabia yake.
Ndio, ndio.
Na mtu kama itakuwa kidogo hali yake ni dhaifu kidogo, anaweza kupata tabu, lakini akienda kijana kidogo anaweza kuhimili vishindo na mikiki ya kule, kwa sababu ni nchi ambayo ni ya joto.
Hakika kabisa. Naam. Ndio. Ndio.
Halafu sehemu nyingi tunakwenda kwa miguu, kama kutoka Jamarat kwenda Maka ni kipande kikubwa, lakini tunakwenda kwa miguu.
Naam. Ndio.
Sasa kama itakuwa mtu ni mzee sana inakuwa ni shida, lakini kama itakuwa ni kijana anahimili, anaweza kwa kweli.
Asante sana. Ame unasemaje nawe? Lakini naona kidogo umechoka choka hivi, lakini yote ni katika hali ya kheri.
Kwa kweli alaikum salam.
Naam. Naam, tayib.
Marhaba, subiri kidogo. Si kwamba nimechoka, ila ni hali ya hewa tu, labda kidogo labda imenipa shida.
Ndio.
Lakini cha msingi kama alivyotangulia mwenzangu kusema kwamba tunatakiwa tuwashajihishe Waislamu wenzetu wawahi kufanya ibada ya hija, wasisubiri baada ya miaka 60, kwa sababu kutakuwa inakuwa ina shida za ina usumbufu wake.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Ukiangalia nchi za wenzetu wengi tu wako vijana wadogo kwa kweli, wengine miaka 25, 26, yani wako below 40 na wamefika kufanya wajibu wao wa nguzo ya tano ya Kiislamu.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo na sisi tuna jukumu kubwa la kuwashajihisha Waislamu wenzetu katika njia tofauti, hata kwa njia za mitandao, labda kwa mtu mmoja mmoja msikitini, lakini tuwashajihishe Waislamu wenzetu wasisubiri kufika miaka 60 wasema sasa mimi naanza kufanya wajibu mwingine ambao umebakia.
Ndio. Aiwa, sawa sawa. Ndio ujumbe.
Jumbe, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha salama na tumerudi salama, na tuna imani kwamba leo hii tutakutana na familia zetu ambao walikuwa na hamu kubwa sana ya kutusubiri tufike nyumbani ili kuendeleza ibada nyingine ambayo tumebaki.
Naam. Ndio, Naam. Ndio, ndio. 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 Asante sana. Tunaona kila haji ambaye anarudi ana boksi kama hii, na bila shaka tunataka kujua vipi katika hili na miongoni mwa zile. Hem, tueleze kidogo. Na kukabidhi boksi lako.
Hii ni maji ya Zamzam, hii ni maji ya Zamzam, ila serikali ya kule hairuhusu kuchukua maji binafsi.
Ndio. Aiwa. Hairuhusu.
Hairuhusu kuchukua maji binafsi, ila wanakupa wao maji lita 5 ambazo kama ndoo hizi kwa ajili ya zawadi ya familia nyumbani.
Ndio. Ndio. Hiyo ni zawadi kwa ajili ya familia nyumbani
Nyumbani kwenda kuwapa maji ya Zamzam.
na baadhi ya zawadi nyingine kidogo.
Zipo nyingine, ila haya ni maji.
Asante. Sasa ni lita 5 tu ambayo unakuja nayo, hujaja na ziada.
Ziada waruhusu.
Hawaruhusu.
Mfalme wa kule kakataa kabisa kuchukua maji.
Ukitaka labda kuchukua maji ziada, ukisema mimi nitalipia kilo vipi?
Hawakubali, ila labda uchukue mwenyewe kimagendo magendo.
Lakini
Yakikamatwa inakuwa ni shida.
unapewa hii tu.
Hii unapewa.
Asante sana mtazamaji, ni kwamba kwa kila haji anarudi hapa ana boksi kama hii ya mau Zamzam, na kwa mujibu wa taratibu anasema wanapewa hii, na wana sababu zao kwa nini wanazuia usichukue maji ya ziada. Basi hichi kilichokuwepo ndio hichi, na Alhabibu anachukua kwa ajili ya kuwapelekea ndugu jamaa na marafiki. Wewe ambaye utakayepata basi sema alhamdulillah, ukikosa useme akanjiba maji ya Zamzam, maji yenyewe ni haya tu. Asante sana. Basi inshallah kheri, na mimi hapa nikimsaidia Alhabib, tukutane tena mara nyingine inshallah kheri.
Ni kwangu ile. Ni kwangu wewe sio nayo kwako.
Kwangu hii.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ilivyo ada, kila chenye mwanzo kikosi kuwa na mwisho. Basi kwa leo ndio mwisho wetu hapa kutokea katika uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume, Na kama ulivyojionea namna jinsi tulivyoweza kuwapokea mahujaji vikundi mbalimbali ambao waliofika hapa, walillahi alhamdu, tunashukuru kwamba wamekwenda salama na vile vile kuweza kurejea salama na kuweza kukutana na ndugu jamaa na marafiki katika siku ya leo. Basi na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tuweze kuiendea hiyo njia kutekeleza ibada ya hija. Hatuna la ziada mtazamaji mpendwa, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, asante sana kwa DOP, Director Photography, lakini sambamba kabisa na ndugu yangu bwana Ali Roja, lakini bila kumsahau mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia. Lakini kumbuka kwamba kitendo hiki cha kumalizika kwa ibada ya hija tunajiandaa katika maandalizi ya mwaka mpya wa Kiislamu 1445 Hijria, na sisi Zinjibartv tutakuwa ni wenye kukuletea hatua moja baada ya nyingine. Mimi ni Saleh Al-Barawi kijana tamaman, wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Na tunawatakia mahujaji wote haji mabrur wa sa'i mashkur wa shukran wa mahjurin insha Allah, awama baada awam wa tamaman.